Jana tumeona statement. We saw a statement from some opposition leaders, namely Kalonzo Musyoka of Wiper and Eugene Wamalwa. They were asking the president, they have a meeting to decide who's going to be in the IEBC Commission. Sasa sisi wananchi tunasema, wananchi, Kenya yetu inaongozwa na sheria. We have rules, we have the law. Law, sheria inasema hivi, kuna selection panel ambayo imeteuliwa kufanya hizo vitu. Kenya sio wakati wa, si nchi ya kuongozwa na wanasiasa peke yake. Mnakaa mnajadiliana Kenya itakuwa vipi, watu watatawaliwa vipi, IEBC itaongozwa vipi. Hilo jukumu liko kwa sheria. Kwa hivyo huu ni wakati wa wananchi wafanyiwe kazi. Selection panel imemaliza kuchagua macommissioners. Hawa macommissioners wapelekwe bungeni. Sisi hatutaki watu wakae wawili watatu wapange ati IEBC Commission itaundwa na nani wala nani. IEBC Commission si ya upinzani, si ya serikali, ni ya Kenya nzima. Kwa hivyo kusikia viongozi wawili ama watatu wanataka ati kukaa waamue nani ataongoza IEBC, hiyo kama wananchi tunakataa. Sisi kama chama cha National Liberal Party tunakataa. Tunataka serikali ifuate ile sheria imewekwa. So any politicians purporting to sit and represent, change the will of the people, that we will not accept as a party. Tuko tayari hata kwenda kotini, tuko tayari hata kuandamana.
Kila mtu angalia hapa. Haya, sasa. Watu wa Roni, wapi makofi ya party leader? Haya, baki, baki, baki. Salimia party leader. Twende. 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 Kila mtu twende. Twende tukwambie. Twende, twende, twende kidogo. Cheza, cheza, cheza. Shika mtu kwa kiuno, shika mtu kwa kiuno. Shika kama, shika, shika. Shika, shika. Haya, pande hii. Party. Haya, in short inaitwa NLP, inaitwaje?
Wige andola tutwa kumbe meweta wasia wao.